Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana pia na update zote ambazo tuende kwa mitandaoni. Tupo na Petman wa Kuache. Huyu ni mzazi mwenzie na Esma Platnumz ambaye wamepata mtoto mmoja wa kike yule ambaye anaitwa Taraji, mtoto mdogo wa Esma. Huyu ndo mzazi mwenzie. Sasa ameweza kuposti video akiwa anacheza ile ngoma ya Alikiba ambayo inaitwa Ndombolo. Asibu kama tunavyojua kuna challenge ambayo inaendelea, watu wanacheza ile ngoma ya Alikiba pia wanamtumia afa na posti vitu kama vile, au unaposti wewe mwenyewe ukiwa unacheza ngoma hiyo kuonyesha kama umeikubali ngoma, challenge imekubalika kwa watu sasa hivi ni kwenda kujiachia tu na masuala ya ndombolo vitu kama vile. Sasa kuna mtu mmoja ameweza kujitokeza kwenye peji ya Petman wa Kuache na kuja kumwambia kwamba amekuja comment akisema kwamba ila kuachwa nyie kusikieni tu, huyu toka aachwe na Esma Platnumz hadi nyimbo za shemeji yake hataki kucheza tena, kwamba kuachwa kusikieni tu, toka ameachwa na Esma Platnumz hata kucheza nyimbo za kakake, za shemeji yake ambayo ni Diamond Platnumz siku hizi hachezi tena. Kwa maana yake amehamia kwa Alikiba sasa hivi, nyimbo za Diamond hachezi tena kwa sababu aliachwa na Esma ambayo ni dada wa Diamond Platnumz. Sasa Petit yeye alichokifanya kabidi amjibu, na jibu hili hapa alomjibu ni issue ambayo ishawahi kutokea kipindi kile Esma anaolewa na Msizwa, na Diamond aliweza kusema kwamba unajua bana, ni fahari sana na ni jambo zuri sana pale unapoona dada yako ameolewa kwenye familia fulani ambayo ya kitajiri au ameolewa na tajiri, mtu mwenye pesa. Umeona? Kwa watu wakasema kwamba kumbe Diamond anamdharau shemeji yake ambaye alikuwa amemuoa mara ya kwanza ambaye ni Petman wa Kuache, kwamba hana pesa ndio maana alikuwa kidogo hana furaha na yale mahusiano. Kwa sababu dada yake aolewa kwa Msizwa ambaye ana pesa, ndio maana Diamond anamsifia hivi vitu kama vile. Kwa hiyo Petit bana, yale maneno kiukweli yalimfikia na kaga watu walikuwa wanamwambia pole sana, ulikuwa unajipendekeza kwa Diamond vitu kama vile, unaona sivyo leo anakutukana, anasema kwamba ni fahari sana pale dadako anapoolewa na mwanaume ambaye ana pesa. Unaona, kwa hiyo wewe Petit ukuwa na pesa ndio maana Diamond alikuwa furahi mahusiano yako. Sasa Petit baada ya kuambiwa kwamba hivi sasa hivi umeachwa na Esma ndio maana hutaki kuposti unacheza nyimbo za Diamond, akaja akamjibu kwamba ulishaona wapi maskini anacheza nyimbo za tajiri? Kwamba ushaona wapi maskini anacheza nyimbo za tajiri? Kwa Diamond ni tajiri, mimi ni maskini, kwa sababu ashasema kwamba dadake kuolewa na tajiri ni jambo la furaha, lakini sio dadako unaona ameolewa na mtu ambaye hajiwezi. Unaona, sasa Petit baada ya kusema hivyo, kiukweli watu comments zimekuwa ni nyingi sana kwake kwamba uliona wapi maskini anacheza nyimbo za tajiri, kwa hiyo acha nicheze nyimbo za maskini mwenzangu. Huyu hapa akasema kwamba jibu zuri sana Petit, nimekukubali. Huyu akasema kwamba goma la taifa ni kama maji, usipoyanywa utayaoga, na au usipoyaoga basi utayanawa kwa mikono, kwani jamaa afe na maumivu wakati mfalme katoa ngoma kali, basi acha aendelea kuenjoy mzee wangu Petman wa Kuache. Huyu akasema kwamba na si yeye ni maskini, kwani alitakaje jamani? Anasema kwamba umbea kazi sana, sijaelewa mwenzenu jamani hapa. Huyu akasema kwamba umejibu vizuri sana, nimelipenda hili jibu. Huyu akasema kwamba Diamond kama maji, huyu jamaa akija kufa atakuwa kama Kanumba. Huyu akasema kwamba bado ana kinyongo sana na Diamond pata mzee Petit, kwamba Petit inaonekana bado ana kinyongo na Diamond kwa jibu lile aliyoambiwa kwamba ni vizuri dadako kuolewa na mtu ambaye ana pesa anayejiweza. Sasa Petit inaonekana bado ana chuki moyoni, anasema dako jamaa alinishusha kama mimi sina kitu. Huyu hapa akasema kwamba acheni shobo, kwani kucheza dhambi du. Huyu jamaa akasema kwamba ni kweli maskini na watoto wake, tajiri na ndugu zake. Huyu anasema kwamba kafanana na binti yake jamani huyu. Huyu anasema kwamba kwani Mondi alimwambia nini? Mbona mimi nimesahau? Hmm? Kwamba watu wameshasahau tukio bana. Huyu anasema kwamba kama huna vocha aise. Huyu mwingine anasema kwamba inauma kikweli aise. Unajua kipindi hicho Diamond alimdharau sana. Huyu hapa anasema kwamba inauma ndo maana bado ana kinyongo. Huyu anasema kwamba wakwache Piti wetu jamani. Anasema kwamba Mondi ana dhambi sana kiukweli. Huyu anasema kwamba jibu zuri sana kaka. Anasema jibu konki nimelipenda. Anasema kwamba kaka jibu kuntu hili nimelielewa sana. Anasema kwamba kwa hiyo Wasafi ni jela sio? Akasema kwamba kimeumana jamani. Akasema maskini Petit. Huyu anasema kwamba da, jibu tamu hilo nimelielewa sana. Huyu anasema kwamba mimi WCB lakini nyimbo ya Akiba nimecheza hakuna tatizo.
Mbona yeye alichezaga zetu, kwa hiyo na mimi nimecheza, kwa hiyo hata Petit pia najua atakuwa anacheza tu kwa sababu ni ngoma nzuri. Kwa maoni ya watu ni mengi sana. Huyu hapa sema kwamba yani umejibu vyema sana Petitman Wakuache. Anasema kwamba ni kweli Petit, cheza nyimbo ya maskini mwenzetu. Anasema kwamba atuache na umaskini wake, tuko bize na andaa base. Huyu anasema kwamba jamani, isimuume sana, Mungu kashamlipia. Kwa sababu watu wenza aliumia, na wengine wakasema kwamba ndio maana Esma aliweza kuachika kwa sababu mlimsema mwanaume ambaye alikuwa anampenda kwa dhati kwamba ni maskini, lakini kwa tajiri pia hakudumu. Kwa hiyo akasema kwamba Diamond kuwa na akiba maneno, unaona sasa dada yako yuko wapi? Huyu anasema kwamba huruma jamani, pole sana Petit. Anasema kwamba watu wawe na akiba ya maneno wakati wanaongea haya, sasa yako wapi? Mbona dada mtu kasharudi. Hongera kwako Petit, Mungu anajibu kwa haraka sana. Huyu anasema kwamba safi sana, tajiri na matajiri wenzake, maskini na maskini wenzake, endelea kuenjoy ngoma hiyo mzee. Huyu anasema kwamba uyaone kasharudia makombo ya Msizwa. Anasema kwamba kuna maskini na fukara ni vitu viwili tofauti. Ukiwa una viungo vya mwili vimekamilika, sidhani kama wewe ni maskini, ni mtazamo tu. Lakini unasema kwamba mimi sio maskini, ndio maana nachezaga nyimbo za Diamond Platnumz, kwa mimi ni tajiri. Unasema kwamba je, dada Mange kamposti. Unasema kwamba sema watu tukipata hela tumuombe Mungu atupe hekima ya kuitawala pesa, sio hela itutawale sisi. Jamani, inauma sana, pole sana Petitman Wakuache. Huyu anasema kwamba ila inauma mtu hata kama tajiri, usinyanyase wenzako na pesa zako, ipo siku utakuwa nazo. Petitman Wakuache, your fact bro, upambane na masikio na maskini wenzako, lakini ameandika masikio wenzako. Unasema kwamba kinachomponza Mondi asiwe na masponsa kama Mange chawa wake, eh? Sijaelewa ni nini. Lakini hizo ni baadhi ya comment kwa Petitman baada ya kuwa amemjibu yule alisema kwamba mimi nacheza ngoma ya maskini mwenzangu kwa sababu utachezaje ngoma ya tajiri? Kwa baada ya kusema kwamba kuachwa ni kubaya. Sasa hivi hata uchezi ngoma za Diamond Platnumz, unacheza ngoma za kina Alikiba kwa sababu uliachwa na Esma Platnumz. Na Petit akaendelea na kusema kwamba yeye hawezi akaendelea kucheza ngoma za tajiri kwa sababu yeye ni maskini. Wewe una maoni gani? Unaweza kuweka comment yako hapo na sisi tutapita nao. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.